Ndogo. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na shughuli za masomo katika shule nyingi zilitatizika hii leo kufuatia maandamano ya Azimio. Wazazi wengi walikataa kuwaruhusu watoto wao kuelekea shuleni kwa kuhofia usalama wao. Maandamano hayo yalisababisha kuahirishwa kwa mashindano ya muziki na uigizaji yaliyokuwa yakiendelea katika shule ya sekondari ya Ofafa Jericho hapa Nairobi. Mashindano hayo yalistahili kukamilika leo kabla ya washindi kutuzwa mataji mbalimbali. Mwanahabari Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Katika shule ya msingi ya Moi Avenue jijini Nairobi, hamna mwanafunzi hata mmoja aliyefika shuleni. Hata walimu waliofika mapema walirejea nyumbani baada ya kuwa shuleni kwa saa kadhaa.
Hakuna watoto sababu hata walimu wamekuwa hapa wameenda. Jinsi unaojua hii shule iko katikati ya CBD na mara mingi mama maandamano ikiwa tear gas nini, sasa hata watoto wameogopa.
Inasemekana licha ya walimu na wakuu wa shule kuwatarajia wanafunzi waje shuleni, wazazi waliojawa na hofu kuhusu usalama wa watoto wao walikataa kuwaruhusu watoto wao waje shuleni.
Watoto tu wenyewe ndio hawajakuja. Hakuna mwalimu ameambia mtoto asikuje, but walimu wote wamekuwa wamekaa hapa, hakuna mtoto. Sasa pia wameamua waende.
Katika shule ya sekondari ya Jamhuri High, idadi kubwa ya wanafunzi wa kutwa shuleni humo walikosa kufika kwa kuhofia usalama.
There were actually no interruptions as such because I get information from each and every part of this country. So I want to thank the Kenyans for really coming out and saying we don't want anything that will be able to disrupt our educational institutions and particularly learning. So learning went on as normal in all our schools within the country. And we also want to thank our teachers because teachers went to the schools all over the country and there was nothing that was really interrupted.
Na katika shule ya msingi ya Our Lady of Mercy Girls Shauri Moyo, kati ya wanafunzi zaidi ya 1000 ni wanafunzi 400 pekee ndio waliokuwa shuleni. Nayo mashindano ya muziki na uigizaji kanda ya Nairobi yaliyokuwa ikifanyika katika shule ya sekondari ya Ofafa Jericho yaliahirishwa hadi siku ya Alhamisi. Mwalimu Mkuu Anthony Thuo anasema uamuzi huo ulichukuliwa kwa nia ya usalama wa maelfu ya wanafunzi waliokuwa wamekongamana shuleni humo wiki nzima. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imetangaza kwamba mpango wa lishe shuleni utaendeshwa kwa ushirikiano baina ya serikali ya taifa na zile za kaunti. Akizungumza katika shule ya msingi ya St George's hapa Nairobi alipoongoza mkutano wa walimu wakuu wa shule zote za msingi katika kaunti ya Nairobi kuhusu mpango wa lishe shuleni, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aidha alidokeza kwamba mikakati ya kubuni sheria na sera za kuendesha mpango huo zinakaribia kukamilika.
The ministry, as a government, national government, we have accepted and we are agreeable to this partnership. We think it is something that is going to take our sector of education forward, because from experience where we have been doing this in the ASAL areas, it has actually improved the transition, the 100% transition which we are supposed to undertake. It has improved the enrollment in the various schools.
Ingawa lengo ni kuzifikia kaunti zote 47, kipaumbele ni kaunti 26 zinazopatikana katika maeneo kame. Shadrack Miti, KTN News.
Maandamano ya Azimio pia yalishuhudia